Siku ya ukimwi duniani iliadhimishwa kwa namna za kipekee katika maeneo tofauti nchini. Ujumbe uliokithiri kote nchini ukiwa uhaba wa mipira ya kondomu katika kaunti mbalimbali ikiwemo ya Mombasa.
Zamani ulikuwa ukitembea katika sehemu za kujitumbuiza kama vile baa ama katika hoteli ama hata mahali kwengine tu kokote, ulikuwa unapata kondom ziko na kila mtu ambaye alikuwa anahitaji alikuwa anaweza kujisaidia. Saa hizi mara nyingi ukitembea huko katika hizo sehemu hupati kondom.
Hata hivyo, katika kaunti ya Kilifi inasemekana mipira ya kondomu iko ya kutosha.
Issue ni hazitumiki. Na mbona hazitumiki? Ni ile tu the same same issue, peer pressure, mtu anataka ile kujua how does it feel without using the condom.
Katika kaunti ya Baringo, mishumaa iliwashwa kwa ajili ya makumbusho ya walioaga dunia baada ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Jamii imehimizwa ikomeshe unyanyapaa kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Hata kunywa maji kwa mtu, hata kutembea na marafiki, sikuwa na amani.
Kulikuwa na matembezi ya kutoa hamasisho katika kaunti ya Uasin Gishu. Wadau wamesema kuwa maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto yamepungua, ila maambukizi miongoni mwa vijana yameongezeka kwa kiasi kikubwa.
Tunazuia mimba ya mapema. Ya pili, tunaangalia mambo ya gender based violence kwa manyumba yetu. Hiyo ndio inachangia zaidi mambo ya ukimwi.
Huko Busia, watu wenye virusi wameombwa wajitokeze zaidi ili wapate dawa, kwani wengi wao hawaendi hospitalini.
People living with HIV in Busia County is 34,075. That is the estimate we are given by HIV Estimates 2021. But you realize that when you look at our data, the people that we have started on ART are 35,638.
Yote 9 10, serikali za kaunti zimetwikwa wajibu wa kuelimisha umma na kuhakikisha kuwa Wakenya wanapimwa mara kwa mara, dawa zinapatikana katika zahanati na pia jamii iwakubali na iwalinde wagonjwa bila kuwabagua. Robi Omondi, K24, saa 1.